Ambayo alikuwa amefaulu na baadaye mkaamua kumpeleka kwenye shule ya Kiislamu ambayo ilikuwa ya boarding. Ni nini ambacho kilitokea labda?
Baada ya kuona zile tabia sio nzuri, tukaona tumpeleke sehemu ya maadili akalelewe kimaadili zaidi. Ndio maana taarifa zake zimenishtua sana, kwa sababu nilikuwa na tegemeo kubwa sana kwamba yupo kwenye sehemu nzuri ya kidini, kwa hiyo atakulia yale maadili.
Baada ya kupokea taarifa, labda ulipofika shuleni, wanakwambia chanzo labda kilikuwa ni nini? Kwa sababu saa ingine tunaweza tukawa tunamlaumu mdogo kwa upande mmoja au upande mwingine, lakini pia tukaa tujue labda nyuma pazia, labda wewe kwa sababu ni dada yake ambao umefika eneo la tukio, labda kilitokea nini, labda ili watazamaji waweze kujua na wafuatiliaji waweze kuelewa.
Wana desturi kila asubuhi alfajiri lazima waamke waende kufanya ibada kwanza kabla ya kitu chochote. Kwa hiyo wanasema baada ya kwenda kuamshwa kwamba aende ibadani, yeye akawa hataki na wenzake wote wakawa wameshaenda, yeye akawa bado amelala. Basi mwalimu wakati anaendelea kumlazimisha kwamba aende ibadani, ndio hivyo akashikwa na hasira alivyoona hakuna mtu, akatafuta kisu, ndio nasikia kamjeruhi mwalimu. Baada ya mwalimu kukimbizwa hospitali ndio mauti iliyokumkuta.
Yeah.
Inasikitisha sana.
Kuona we labda una mpango labda wa kuhudhuria mazishi ya mwalimu.
Yeah, lazima niende kwa sababu nasikitika sana.
Da, pole sana.
Asante. Pia pole kwa familia ya mwalimu na ndugu jamaa na marafiki.
Okay. Labda makundi yake, labda kwa upande wa shuleni, makundi yake labda alikuwaje?
Kwa upande wa shuleni sijajua, maana baada ya kumtoa kule tukampeleka kule, kwa alikuwa kwenye usimamizi mzuri wa walimu wenyewe na walimu wa dini.
Okay. Labda huwa ana tabia labda pia ya wiziwizi, labda mdogo wako ana tabia labda ya wiziwizi, kwa sababu wewe unajua ndo dada yake afu mmekulia sehemu moja.
Tabia ya wizi hana, asilimia kubwa ndio hivyo kwenye madawa. Madawa haya kuvuta nini, ndio hicho kilikuwa kinamsumbua, pia na hizo hasira za kila wakati.
Labda na kwenye upande labda wa wazazi, labda wazazi wapo au hawapo.
Wazazi wapo,
Nao wamepata taarifa hii.
ndio.
Labda mpaka saizi wao wanazungumzia nini?
Tasemaje sasa? Anabaki tu na mshangao. Si unajua ukishakuwa mzazi, nasikitika tu.
Dogo dogo kafanya tukio kubwa sana. Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika kurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa zinakujia hivi punde mbele yako. Ni dada yake wa mwanafunzi ambaye inasadikika amemuua mwalimu. Mambo vipi madam?
Poa, mzima?
Mimi mzima kabisa, habari ya uzima.
Njema.
Dada, pole kwanza kwa majanga ambayo amekukuta.
Asante, tumeumbiwa binadamu.
Sawa sawa. Labda ulipokeaje taarifa labda baada ya kusikia mdogo wako ameweza kufanya mauaji?
Nilipokea kwa mshangao sana.
Kitu ambacho kilikushtua ni nini?
Sijawahi tegemea hata siku moja kwamba angefanya tukio kubwa kama hilo. Japo ni mjanja mjanja, lakini sikuwahi kufikiria kama angefika hiyo hatua kiukweli.
Pole sana.
Asante.
Labda wewe ulipewa taarifa na nani?
Kwanza kabisa nilipigiwa simu na mwalimu wake mwingine kwamba kuna tatizo huku dogo kalifanya. Kwa ndo hivyo ikabidi tuwasiliane, ndio nikafika mpaka shule na akamkamata. Kwa hiyo nikashuhudia tukio zima.
Kwa mpaka sasa hivi ni kwamba yuko wapi mdogo wako? Yupo kituoni au yuko wapi?
Ameshikiliwa na jeshi la polisi, yupo polisi.
Yuko polisi. Okay. Labda kwa tabia yake, labda kwa ujumla, unaweza ukaelezea labda tabia ya mdogo wako labda kwa ujumla kwa hapa mtaani labda.
Mdogo wangu kwanza ana tabia ya hasira, afu na kisasi. Afu ana tabia ile ya kujiamulia mwenyewe. Tumemuonya mara nyingi, amekuwa haelewi.
Afu pia alikuwa anatumia kidogo na vilevi. Kwa hiyo naona ndio ilimpelekea hivyo, lakini ni mtoto ambaye alikuwa na hasira sana muda mwingi.
Labda na upande labda wa performance, labda kwa upande wa darasani, labda upande wa mdogo wako unaweza ukamwelezeaje?
Darasani alikuwa sio mbaya sana, ni mzuri tu. Anajitahidi kiukweli, japo sio kwa kiwango kile.
Okay. Labda umetuambia kwamba mdogo wako huwa anatumia vileo mbalimbali. Labda ni vileo oleo gani ambavyo anaweza labda ambavyo huwa labda anapendelea kutumia?
Sana sana anajiunga na hayo makundi, mara avute bangi. Kwa naona ndo akili yake ndo hivyo inashindwa kukaa sawa, na ndo mwisho wa siku anajikuta ndo ni mtu wa hasira sana. Anapenda kufanya maamuzi mwenyewe.
Labda sababu gani ambayo ilisababisha mpaka mdogo wako labda mkamtoa shule?
Kitisha sana.
Dogo kwani ana umri wa miaka mingapi?
Na miaka tu 16.
Ana miaka 16. Lakini huenda linaweza likatokea jambo lolote, si ndio?
Jambo lolote kama lipi?
Kwamba maana yake ni kwamba asiweze kufungwa, si miaka bado hajatimiza miaka 18.
Masuala ya tunaiachia mahakama na polisi. Sijajua nini kitaendelea.
Na labda hamjajaribu labda kwa ajili ya kwenda kufanya labda mfanyie dhamana, labda mtolee dhamana.
Hapana, kwa sababu bado jambo linafanyiwa uchunguzi bado. Kwa hiyo tunasubiri kwanza polisi watatuambiaje, baada ya hapo ndo tuangalie taratibu nyingine.
Da, pole sana, inasikitisha sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Labda na upande wa polisi labda mlienda labda
Bado ila tutaenda, maana kila kitu wamekishikilia wao.
kwa upande labda wa chakula nini?
Yule ni mwanafunzi, kwa hiyo wanamhudumia kila kitu.
Wanamhudumia wao wenyewe. Na upande labda wa mwalimu mkuu wa shule labda yeye anasemaje headmaster baada ya tukio alilolifanya dogo?
Anasikitika tu pia, anasema itakuwa funzo kwa wanafunzi wengine. Kwa kweli, yani kila mtu anashindwa cha kuongea kwa sababu headmaster naye ni yupo kwenye huzuni na majonzi. Kwa hiyo, yani hili tukio ni tukio baya sana, limegusa mioyo ya wengi ukizingatia headmaster yule ndo alikuwa mwalimu wake pendwa. Kwa hiyo siwezi kusema sana kwa sababu si unajua ukiwa kwenye matatizo ndo kama hivi.
Da, poleni sana.
Asante.
Labda una nini cha kuambia labda wanafunzi na ushauri mwingine labda kwa upande wa wanafunzi?
Nachoweza kuwashauri ni kwamba wasikilize wazazi na walimu wao, wasishindane na wakubwa. Pia maadili ni kila kitu na nidhamu ndio humfanikisha mtu kwenye masomo na maisha mengine ya kawaida. Bila nidhamu hata ukiwa na akili bado haisaidii, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vya msingi unaweza ukavikosa kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu.
Okay. Labda na upande labda wa mdogo wako, labda mdogo wako ana nidhamu nzuri?
Hapana, nishakwambia toka awali ndugu mtangazaji kwamba ni mtu wa hasira na hivyo kutumia tumia madawa. So
Labda wewe ashawahi kufanyia labda hapa nyumbani ashawahi kufanya kitu chochote labda ambacho ni cha kituko zaidi ya hiki?
hapana, sema tu kwa wazazi ndo anakuwa hana nidhamu nzuri anavyoelekezwa mambo mazuri.
Na sababu ambayo ilifanya labda mkampeleka boarding?
Ilikuwa ni kutafuta nia njema kwa ajili ya maadili, ndio maana tulimpeleka shule ya kidini.
Yeah. Labda una nini la kuambia watazamaji?
Sina neno kwa sababu hili ni tukio la kusikitisha. Tuzidi tu kumwombea aliyefariki, Mungu ampokee. Ila wazazi tujitahidi sana malezi.
Sawa sawa.
Asante.
Basi mpenzi ya mtazamaji wa chaneli hii, kama nilivyokwisha kukuambia awali kwamba mbele yako ni dada wa mwanafunzi ambaye amemchoma mwalimu kisu na kumpelekea mwalimu huyo kufariki. Tunachoomba kufanya ni kwamba uweze kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kucomment pia na kutoa ushauri mbalimbali kwamba nini tuweze kuongeza kwenye chaneli hii, na kutakia utazamaji mwema na siku njema. Asante sana, chao.